Tafakari Time. Hizi ni fikira angavu na mijadala moto moto yenye kuleta mawazo mbadala na mitazamo tofauti. Tafakari Time.
Ni kweli kwamba iko mikanganyiko imejitokeza sana, hasa baada ya kuwa tumeanza kutekeleza mfumo wa elimu bure. Lakini nataka ni wajulishe Watanzania wote maeneo ambayo serikali imejikita kuwa ni ya bure. Moja, kwa upande wa sekondari tulikuwa na ada ya shilingi 20,000 kwa mwaka kwa shule za kutwa. Eneo hilo sasa hawatalipa. Eneo la sekondari za bweni wazazi walikuwa wanalipa shilingi 70,000 kwa mwaka. Eneo hilo halilipiwi, bure. Eneo la tatu, kwa shule za msingi na sekondari, mitihani yote ya darasa la 4 na kidato cha pili iliyokuwa inafanywa kwa wanafunzi kuchangia, eneo hilo sasa wanafunzi hawatachangia. Serikali itatenga fedha kwa ajili ya mitihani hiyo ya kidato cha pili na darasa la 4 watafanya bure. Eneo la tatu, kwa shule za sekondari za bweni ambazo wanakula chakula, tunaendelea na utaratibu wa kuwalipia, kuwagharimia.
Mtazamaji, karibu sana kwenye Tafakari Time ya leo. Katika kipindi chetu cha leo, tutaangalia wajibu wa wazazi, walezi na jamii katika kutekeleza sera mpya ya elimu bure. Kupitia waraka wa elimu namba 6 wa mwaka 2015, serikali ilitoa tafsiri ya elimu bure na aina ya michango iliyofutwa, lakini pia kubainisha wajibu wa serikali, jamii, wazazi na wanafunzi katika kutekeleza mpango wa elimu bila malipo. Kimsingi, agizo hili linatoa tafsiri kuwa shule za umma sasa hazitategemea michango na makusanyo ya ada kama vyanzo vya mapato ambayo yalikuwa yakisaidia shule kujiendeleza. Kwa tamko hili, serikali inalazimika sasa kugharamia mahitaji yote ya shule za msingi na sekondari ili kuwezesha ujifunzaji na ufundishaji. Lakini pia wazazi, walezi na jamii bado wana wajibu wa kuendelea kuchangia nguvu kazi na mali. Mtazamaji, baada ya tamko hili la elimu bure, je, wazazi, walezi na jamii wanaelewa wajibu wao? Na je, wanashiriki katika utekelezaji wa sera hii ya elimu bure kama wanavyopaswa? Na kukaribisha utafakari pamoja nasi.
Tafakari Time.
Tulipewa waraka. Ofisi za serikali zilielezwa, uliletewa waraka, na mimi ofisi yangu ilishirikiana na ofisi ya mkurugenzi kuhakikisha tunawapelekea walimu wa shule za msingi, walimu wakuu wa shule za msingi na sekondari, viongozi wetu wa kata, maafisa tarafa, watendaji wa kata na watendaji wa vijiji, ili jambo lile lieleweke waziwazi. Lakini kwenye waraka mle iko eneo linasema wazazi wakikaa au jumuiya zikikaa zikiona zinaweza kusaidia kitu kwenye shule na wakakubaliana, si haramu, ni ruksa.
Sisi tulichokifanya baada ya kutangazwa elimu bure na wazazi kuichukulia ni elimu bure, sisi tuliwaita wazazi wenye watoto ambao wanasoma chekechea, tukakaa nao kwenye mkutano au kikao halali, tukakubaliana kwamba kutokana na hali halisi kwamba mwalimu sio mwajiriwa, ni mtu anayejitolea na hawezi akajitolea kila siku awe anafundisha watoto bila hata shilingi. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba mwalimu yule apewe ingalau posho.
Kwa kweli matarajio yangu mimi mwaka huu kuwa na wanafunzi wasiozidi 105 kulingana na hali ilivyokuwa inajitokeza pia miaka ya nyuma nilikotokea. Nilipokuja kuanzisha hilo zoezi la kuandikisha sasa kuwapokea watoto, na baada ya kauli ya elimu bure, niliandikisha mwaka huu kwa mara ya kwanza idadi ya wanafunzi 248. Na mara baada ya mimi kushindwa kidogo pale kutokana na hali ya kimaisha, wazazi waliponiomba, niliporudi, ulipokubalika mpango wa kulipia, sasa hivi nikikwambia na wanafunzi 98.
Ina maana waliobakia wote wamelala mitini.
Mzazi anasema nitalipiaje shilingi 1000 wakati elimu bure? Sasa ukimwangalia huyu mwalimu anayefundisha hajaajiriwa serikalini. Sasa ukiangalia wanafunzi walikuwa 200 na sasa hivi wanafunzi 90. Hawa 100 na ngapi wameenda wapi? Wapo majumbani. Sasa wale wazazi walioona upeo kwamba tutoe shilingi 1000 ili mwanangu afundishwe shule ya awali, ndio hao wanafunzi wapo shuleni. Lakini idadi kubwa ukiangalia wanafunzi waliokuwa shuleni na waliokuwa nyumbani, waliokuwa nyumbani ni wengi mno.
Nafikiri kwamba kumekuwa na mkanganyiko, na huu mkanganyiko umetokana na mambo mengi, ikiwemo pia hata viongozi ambao wanasimamia utekelezaji wa hiyo sera, kwa sababu yapo matamko ambayo yametolewa ambayo pia yanakinzana na nyaraka za serikali ambazo zimetolewa. Kuna mahali viongozi wamekataza hata watu kuchangia, wasichange chochote, ambacho waraka namba 6 namba 6 namba 5 unafafanua vizuri kwamba nini wajibu wa wazazi na nini wajibu wa serikali katika utoaji wa elimu bure. Sasa kutokana na mkanganyiko huo, then kumekuwa na changamoto. Wazazi wanasema hata uniform serikali itatoa, wakati sivyo, utekelezaji huo hauko hivyo. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya msingi ya kuhakikisha kwamba wananchi na jamii zinaeleweshwa vizuri kuhusiana na utekelezaji wa elimu bure.
Serikali ndio ilikuwa inasisitizia kwamba watoto wapate chakula. Tunafanyeje? Tunarudi kwa wazazi na jamii, tunashirikiana kwa ajili ya kuchangia. Na sisi tulirudi kwa wazazi na jamii, tulifanikisha watoto walikuwa wanakula. Lakini sasa baada ya kutangazwa kwamba kuna elimu bure, michango hamna, hilo swala kwa sasa hivi halipo.
Mwaka jana walikuwa na watoto wanakula chakula wote shuleni, na hiyo program tulikuwa tuna organize sisi kama shule. Lakini kutokana na sera mpya ya elimu bure, program hiyo sasa hatutaki tu organize sisi walimu, wanatakiwa organize wao wazazi. Na mpaka sasa wamefanya karibu vikao mara 4. Sera ya elimu bure hainiruhusu mimi niende kwenye kikao chao, ila wao wananiletea tu kwamba kati ya watoto 510, let's say wazazi wa watoto 20 wamekubali kuchangia na hawa wamekataa. Sasa wale ambao walikubali tuliwaeleza taratibu kwamba ili muweze kukubaliwa sasa muandike muhtasari mkuonyesha kwamba mmekubali kwamba watoto wenu wapate chakula cha mchana shuleni. Huo muhtasari mkisha uandika, sisi tutachukua huo muhtasari wenu, tutaandika barua kwa mkuu wa mkoa kupitia kwa mkuu wa wilaya kuomba kwamba mnahitaji watoto wenu wapate chakula cha mchana. Sasa mkuu wa mkoa atakapowaruhusu basi mtakuwa mmeruhusiwa.
Inabidi mzazi aelewe, sio kwamba eti elimu bure kila kitu wanategemea serikali. Vingine wazazi inabidi wafanye. Kwa hiyo inabidi vingine wazazi wao wanachangia. Kimfano wazazi waliomba madawati, wengine wakasema elimu bure. Tumefutiwa ada na michango isiyo ya lazima. Ila dawati ni lazima mwanao akalie dawati ili apate elimu.
Mimi kwa mfano bibi nikimwambia hela ya dawati, hela ya kiti, ananiambia sasa hivi rais ameagiza elimu bure, kwa hiyo mimi hela ya kukupa wewe kwenda kutoa shuleni sina.
Wazazi hawa walivyopewa elimu bure wamejua ni elimu bure, yani wamelala. Ukimwambia mzazi kwa mfano, baba naomba hela ya daftari, anakwambiaje? Si elimu ni bure? Na huko nenda huko huko kwa sababu elimu bure. Kwa sababu gani? Mimi kama babangu nikumwambia baba naomba hela ya kaunta, namtolea mfano, kumwambia naomba hela ya kaunta, ananiambia hivi, si elimu ni bure. Kwa wazazi hapo, kwa wazazi yani katika elimu bure huku imekuja imewashusha hata vitu vingine wanakuwa hawachangii.
Baada ya kusikia sasa serikali ya awamu ya 5 hii kusema elimu bure, tunashukuru sana kitu hiki, kwa sababu tunajua sio elimu bure, zana za shuleni pale kama daftari na nini, najua inagharimia serikali. Serikali tunaishukuru sana kwa awamu ya 5 hii imetoa msaada kwa wazazi.
Mimi kama mzazi niliacha kuwapa mchango wa madawati, naona bwana. Alafu kuna michango ambayo mingine sijui michango ya kuni, kuna michango sijui ya maji, sijui sare za shule, kuna daftari.
Hawajaweza kuainisha kwamba elimu bure katika vipengele vipi, kwamba wao wamejumuisha vyote kwamba ni elimu bure. Kwamba anategemea mtoto atapata daftari shuleni, atapata Kalamu shuleni, nafikiri atategemea mpaka kiatu atapata shuleni. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa tunaweza kudhibiti hata masuala ya uniform, ilikuwa mtoto anakuja akiwa amekamilika, lakini sasa atakuja na kanda mbili, atakuja na yebo yebo, anasema sasa ni elimu bure. Kwa hiyo na sisi hatuna pa kusemea sasa.
Hapo mwanzo kuanzia mwaka wa jana na kurudi nyuma, tulikuwa tuna mshikamano wa wazazi. Tunaita wazazi Januari ile, tunapanga mikakati yetu ya mwaka mzima. Lakini sasa hivi ukimwita mzazi, elimu ni bure.
Sasa hivi kwenda kwenye vikao toka hii wamefungua shule kwenda mara kwa mara haipo. Ilikuwa kipindi kile cha mwanzo, yani kutokana hii elimu bure kabla haijafika, na ndio tulikuwa tunahitajika sana wazazi kwenda hapa, tuna mchango kiasi fulani unahitajika, mlinzi sijui kufanyaje, ndio tulikuwa tunaitwa mara pengi wazazi tunasumbuliwa, maana walikuwa wanawafukuza watoto wanarudi shuleni, sisi tunawapuuzia mpaka tunaandikiwa wazazi barua tunaenda. Lakini kwa sasa hivi vikao vya mara kwa mara hakuna.
Kwa mimi mtazamo wangu naona kwamba imepunguza mahusiano, kwa sababu kama serikali inasema elimu bure, mwananchi anaona kwamba elimu bure ni kwa kila kitu, alafu uongozi wa shule unasema changieni, wazazi wanasema elimu ni bure. Maana yake tayari wazazi wanakosa imani sasa na kamati ya shule, kwa sababu wanaona kwa nini elimu iwe bure alafu hawa waje waanzishe neno kuchangia. Kwa hiyo kwa mantiki hii sasa inaonyesha kwamba mahusiano hayawezi kuwa mazuri. Kwa hiyo kuna haja ya serikali kutengeneza mfumo maalum wa kuelimisha jamii ili waone sasa jinsi gani ambavyo mahusiano yatarudi kuwa mazuri, jamii iweze kuiamini hizi kamati au uongozi wa shule kuona kwamba elimu bure inamaanisha jambo moja na jingine.
Kabla ya elimu bure, kwamba tulikuwa tunaweza tukakaa na wazazi tukawaeleza na wakatuelewa kwamba huyu mwalimu, kwamba serikali haina uwezo wa kumlipa ule muda wa ziada. Je, mnaweza kumwezesha kuweza aweze kufundisha ule muda wa ziada? Walikuwa wanaweza kuchangia. Lakini baada ya elimu bure hilo halipo tena. Kwa hiyo imelazimika tu kuendelea kuwafariji na kwamba ndio wito na ndio kazi tuliyoichagua. Kwa hiyo hakuna motisha nyingine labda ya kifedha au ya nini tunaweza kuitoa zaidi ya maneno.
Swala kama hili la elimu bure kuhusu michango hakuna na nini. Kwa hiyo unakuta watu wanasema walimu walizoea michango inakuwa mingi, kwa hiyo sasa hivi michango hakuna, sasa hivi hawana lolote. Kwa hiyo ni kama vile kukatishana tamaa.
Siku zote bure ghali. Huu ni ukweli ambao tusiukatae. Siku zote kitu unachokigharamia unakuwa na uchungu nacho. Unajua tangu imeanza elimu bure mimi naangalia sana wazazi. Wazazi wamejibweteka sana juu ya, yani yeye anachukulia sasa hivi yeye kazi yake tena kwa mtoto iliyobakia ni ya kula na mavazi, labda na masuala ya madaftari nini kamalize. Lakini kiufuatiliaji sasa juu ya masuala mazima ya masomo hawapo. Lakini kipindi walipokuwa wanagharamia walikuwa wanafuatilia maendeleo ya watoto zao. Sababu inamuuma, inamgusa ile pesa yake anaitoa kule kwa ajili ya lengo fulani, alafu aone mtoto huko anapoteza poteza tu kipuzi puzi. Kwa kweli mzazi alikuwa inampain, alijikuta anafuatilia, lakini sasa hivi ufuatiliaji umepungua.
Msisukumizane, bananeni hivyo hivyo, kila mmoja apate nafasi ya kukaa. Sawa watoto wazuri?
Serikali na wadau tuna wajibu wa kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia ili kurejesha hadhi ya mwalimu na ari ya ufundishaji.
Tafakari, chukua hatua.
Tafakari Time.
Mtazamaji, labda tujikumbushe, hata miaka ya nyuma elimu ilikuwa inatolewa bure. Tafakari Time ilibahatika kukutana na wanafunzi waliosoma wakati huo na walikuwa na haya ya kusema.
Kwa wakati ule mzazi alikuwa anamshughulikia mwanafunzi juu ya chakula na mahitaji kama mavazi, lakini vifaa vya shuleni kama daftari, kalamu na kama madawati na nini ilikuwa kazi ya serikali.
Na serikali wakati ule, kwa mfano tulipokuwa tunasoma sisi, kwa mfano daftari, mtoto anaishiwa daftari, anaenda tu kwa mwalimu anamwekea sahihi, anaenda kuchukua daftari, sto zipo. Lakini mimi ninavyoelewa dhana ya elimu bure imelenga hasa mahitaji makubwa ambayo yanawasumbua wazazi. Kama ile michango kwa mfano ambayo ilikuwa inatolewa tolewa mara nyingi na wazazi ya chakula. Hii mara nyingi ilikuwa inafanya wazazi au watoto ambao wanaona wazazi wa watoto ambao wanaona hawezi kuchangia hii, wanaona afadhali mtoto abaki nyumbani. Lakini pia elimu ambayo ya bure hii ambayo inaitwa ya bure ni kama motisha kubwa tu kwa wazazi waweze kupeleka watoto wao shuleni na wao wawe na sehemu ya kuchangia, yani wawe na wajibu wa kuchangia sehemu fulani.
Madaftari kwa kweli sisi tulikuwa tunagawiwa kipindi kile, madaftari tulikuwa tunapata na vitabu vilikuwa vya kutosha. Wazazi walikuwa wanachangia shughuli, mfano shughuli za ujenzi ndio walizokuwa wanachangia. Kama kuna shughuli ya ujenzi au shughuli ya yoyote ile ambayo imeonekana kwamba imejitokeza kwamba inaweza wazazi wakaishughulikia, walikuwa wanashughulikia wazazi.
Mtazamaji wa Tafakari Time, katika safari yetu ya kutokea Mpanda tukielekea shule ya msingi Isenga, utaona kwa mbali kabisa namuona kuna mzazi amebeba dawati. Nataka kufahamu lile dawati analipeleka wapi na ni la nini hasa, ukifahamu kabisa tunazungumza elimu bure, lakini pia tumekuwa tunaangalia ushiriki wa wananchi na jamii kwenye elimu bure. Lile dawati linaenda wapi? Twende tukafahamu pamoja. Habari? Mzima baba?
Mzima, habari za safari?
Salama tu. Unaitwa nani?
Naitwa Lawson Shadrack.
Baba Lawson, ili dawati unalipeleka wapi?
Mzazi alikuwa amekuja kutengeneza dawati, kwa hiyo dawati hilo nimetengeneza ndio hili hapa mnaloliona, na hivi alikuwa amekuja kulichukua ili kwamba alipeleka wapi shuleni. Kwa hiyo ndio hivi ninamsaidia kupeleka shuleni.
Yuko wapi mzazi?
Mzazi ndio yule.
Pamoja tukahojiane. Ningependa kufahamu inakuwaje mzazi anajitoa kutengeneza dawati? Imekuwaje mmetengenezesha dawati kama wazazi?
Kamati hapa taratibu wamepanga ya kwamba kila mwananchi achangie dawati. Kwa hiyo tukawa tumejigrupu watu ngapi ngapi hivi kwamba tupate hilo dawati.
Nimewasimamisha makusudi kwa sababu nafahamu mtakuwa mnafahamu hii dhana mpya ya elimu bure, si sawa? Na dhana ya elimu bure unafili nyie kama wazazi wajibu wenu ni upi? Mnafahamu wajibu wenu kwenye dhana hii mpya ya elimu bure?
Hata mimi nilikuwa nafikiri kwamba ni elimu bure, kwa sababu hii ni elimu bure, ndio tuchange dawati. Hata mimi mwanzo nilikuwa nafikiri kwamba ni elimu bure, kumbe tunachanga dawati, kumbe haijakuwa nini elimu bure.
Mnaonaje mchakato mzima na mapokeo ya elimu bure hasa kwa nyie kama wanajamii? Mmeipokeaje na mnafili kwa uhakika kabisa inaweza ikaboresha mfumo wetu wa elimu?
Kwa elimu hiyo bure, kwa kweli hapo zaidi mtu anaweza kashindwa kuelewa bila kupewa milolongo.
Mimi hapo nalijibu. Ilikuwa wewe mama kama wewe mkubwa ndio ungetuelewesha, kwa sababu wewe ni mkubwa, sekta zote unazielewa za elimu na za serikali.
Mtazamaji wa Tafakari Time, umeona hapo na tumezungumza kuhusiana na ushiriki wa wananchi kwenye maendeleo ya shule. Wazazi wao wanakuwa wazazi wa mfano, unaona wamenunua dawati kwa ajili ya wanafunzi wao, ukiwa ni mmoja ya mchango wao shuleni. Wangapi wanafahamu wajibu wao? Wazazi wangapi wanaelewa kwamba bado wana jukumu la kuchangia nguvu kazi na mali katika maendeleo ya shule?
Tafakari Time.
Suala la kuelimisha jamii sio la serikali peke yake, bali wadau wote wa elimu. Mfano mzuri ni Mama Tabitha Bugali, rafiki wa elimu kutoka mkoa wa Mbeya. Yeye anatumia muda wake kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya elimu ikiwemo elimu bure.
Labda nishauri sana maafisa watendaji ambao wako kwenye kata ambako ndiko kwenye jamii, maafisa maendeleo na maafisa watendaji ambao wako mpaka kwenye vitongoji, wasaidie kuelimisha jamii. Ile sera ya serikali ilipotoka inasema nini? Tuliongelea habari ya elimu bure kwa kuwa wazazi wakiitwa kwamba labda hata wachangie chakula, wanakataa, wanasema hiyo ni kazi ya Magufuli, ndo aliyesema kila kitu bure. Sasa wewe mtoto wako umepunguziwa michango, sasa hata kutoa akisema hata 3,000 tu kwa mwezi uchangie, na sio lazima mtu achange hela. Mkoa huu na chakula, Kuna maharage tunalima mengi, mahindi tunalima mengi. Mtu wanaweza kachangia hata chakula. Alafu wakaangalia wale wengine watatoa fedha, wengine watachanga maharage, wengine watachanga mahindi, kuna viazi, kila kitu kiko hapa. Kwa hiyo wazazi tuchangie ili kuona watoto wetu hawashindi na njaa.
Mimi naelewa hivi, elimu bure sio bure kabisa. Elimu bure kuna vitu vya kusaidia serikali na kuna vitu tusaidie sisi wenyewe wazazi. Kama kuna mambo mengine yatakuwa sijui kujitolea wazazi, inabidi tujitolee.
Mtoto shule kama anasoma tu, kiatu hana, nguo za kuvaa hana, kama kuchangia wewe atachangia nani? Lazima mzazi uchangie, mtafutie uniform, mtafutie viatu, mtafutie penseli, vitabu. Maana kama ingalikuwa anasema vitabu hivi, penseli hizi, vitambaa vya shule, uniform za shule hizi, hapo ndio. Lakini sasa pale pale vipo vitu vingine vinavyotakiwa.
Mzazi anatakiwa achangie uniform, daftari, vitabu vya kujisomea mtoto, yani hao wananunua. Elimu bure ni pale anapoenda shuleni. Lakini vile vile hata shuleni kunaweza kuwa na changamoto zingine. Aidha madawati shuleni hamna, aidha majengo ya shule sio mazuri. Unaweza mzazi ukajitolea hata kwa kwenda kusaidia kusogeza tofali. Sio kwamba ni elimu bure basi wewe usitoe hata chochote, si kweli.
Mfumo wa kutekeleza elimu bure, kwanza ampeleke mtoto wake shuleni, awe mlezi awe mzazi, anabidi ampeleke shuleni, lakini amuhimize kwenda shuleni, na sio kumuhimiza tu kwamba nenda shuleni akamhakikisha anaondoka shuleni. Mimi nakaa mitaa hiyo hapo, tunaona mtoto anavyojificha ficha. Kwa hiyo inabidi na wewe mwenyewe umhakikishe kwamba je, kaingia darasani? Na kama kaingia darasani, je, huyu mwanafunzi amesoma? Michango ya hii ya kwa mfano ya uji kwa sasa hivi, kwa mfano kuboresha madarasa, kwa mfano mwalimu labda choo chake kimedondoka, labda mwalimu hana nyumba ya kukaa, mwingine anatoka moja kwa moja chuoni, amefika pale hana sehemu ya kuishi. Inabidi wanajamii tuwe na ushirikiano ili tumtafutie hata sehemu kama chumba kimoja au chumba viwili hapa ajishikize wakati tunafanya utaratibu wa kumjengea nyumba yake.
Elimu sio bure kama unafanya. Hiyo tunaposema kwamba ni elimu bure, sio bure, ni bure kwamba hutoi, lakini si kuna mtu anakulipia. Kwa hiyo sio bure, kwa sababu serikali imeamua kumsaidia mzazi kumlipia mtoto, kwa sababu gharama zipo. Lakini na wewe mzazi mwambie na wazazi pia kwamba kazi ya mzazi kuifanya ili mtoto anufaike na elimu ambayo serikali inagharamia ni kuhakikisha kwamba mtoto anamhimiza kwenda shule na kuhakikisha kwamba mtoto anampatia baadhi ya vifaa kama daftari, ampe chakula na matibabu. Vyote hivyo ni sehemu ya nini? Ya elimu. Kama mtoto hali, kama mtoto hapati matibabu, hawezi kuipata ile elimu bora, kwa sababu ataingia shuleni anasinzia, ni mgonjwa. Anaingia shuleni anasinzia, ana njaa. Anaingia shuleni kule umemnyanyasa, umemfanyisha kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, humpi nafasi ya kujifunza na kusoma.
Katika pitapita zetu tukakutana na wanajamii wanaotekeleza kwa vitendo wajibu wao kwenye kuchangia maendeleo ya shule. Hii ikichagizwa na sera mpya ya elimu bure inayowataka wanajamii kuchangia mali na nguvu kazi ili kuleta ustawi na maendeleo ya shule katika maeneo yao. Habari za asubuhi jamani. Asante. Poleni na hongereni na kazi. Asante. Labda nifahamu kitu gani kinaendelea hapa?
Tuna repair madawati ya wanafunzi.
Na hii imeanzaje anzaje mpaka mkajikuta mnakarabati madawati ya wanafunzi? Mnalipwa au ni namna gani ambayo mnafanya kazi?
Hii sisi hatulipwi, isipokuwa tuliguswa baada ya kuona katika vyombo vya habari wanafunzi wengi wanakaa chini. Kwa hiyo sisi tukaguswa baada ya kuanzisha kikundi chetu, tukaguswa na hili jambo la ukarabati wa madawati. Kwa hiyo ndio ikatupelekea kuanza shule za mjini, ikiwezekana kama tutawezeshwa kufika mpaka shule za vijijini, basi tutakwenda kufanya ukarabati. Na katika shule ambazo zina matatizo zaidi ni shule za vijijini.
Labda nifahamu mwenyekiti, mpaka sasa hivi kwa hiki ambacho mnafanya, mmeweza kusaidia shule ngapi na mmeweza kukarabati madawati mangapi?
Madawati tumesaidia, hii ni shule ya pili, tunategemea kwenda shule ya Ukombozi, lakini shule ya Masoko mjini, ina maana tumefanya ukarabati wa madawati 100. Na hii hapa tunamalizia madawati 65 yote jumla. Kwa hiyo hapa ukarabati leo ndo tunamalizia. Na wiki ijayo tutahamia shule ya Ukombozi.
Ni nani hasa aliwahamasisha? Mlisikia kwamba kuna shida mkaja wenyewe au ilikuwaje kuwaje mpaka mkaanza kujihusisha na ukarabati wa madawati?
Ni kwamba ndani ya katiba yetu tuna sehemu ya kujitolea juu ya majanga mbalimbali. Lakini kwa kuanzia tukaona kwamba kwa sasa tujaribu kufika kwenye mashule tuone matatizo gani ya msingi, na kwa shule ambazo tumewahi kufika tukakuta kuna upungufu mkubwa au kuna madawati mabovu mengi ambayo yameharibika. Kwa hiyo tukaonana na walimu sisi tukawaambia nini watutafutie, kwa mfano kama hiyo misumari, na tukaanza kufanya ukarabati kama ilivyo.
Bakari, wewe una mtoto shuleni?
Hamna.
Bado hauna mtoto shuleni. Okay, lakini bado ulipata hamasa. Kipi hasa yani nataka kufahamu, pamoja na kwamba sio mzazi mlezi, kwa nini unaguswa sana na kusaidia maendeleo ya shule?
Okay, ni kwanza kabisa tunaunga mkono kauli mbiu ya Rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa kazi tu. Na pia kutokana na haki yake ya kusema elimu bure, inabidi nasi pia tuwepe changamoto kubwa kabisa katika kufanikisha hili.
Kwani unafahamu wajibu wako kama mwananchi kwenye elimu bure ni upi?
Elimu bure katika kuweka michango kama hii ambayo ya kusaidia madawati, kusomesha vijana, kujitolea shughuli zingine ambazo zinahitaji elimu.
Elimu bure kwako ina maana gani?
Elimu bure kwangu maana yake kwamba watoto wafaidike kupata elimu bure, na sisi wazazi vile vile tutakuwa tunafaidika kwamba watoto wetu watasoma bure. Kwa hiyo tumepata hamasa kuja kujitolea kwa sababu wenzetu serikali imeamua kujitolea na sisi tunaamua kujitolea.
Unafikiri wananchi wote wameelewa kwamba elimu bure inamaanisha kwamba na wao bado wanatakiwa kuchangia katika maendeleo ya shule, au wengi wanadhana kwamba elimu bure manake sasa ni bure, hakuna kitu chochote kuchangia?
Wengine wanasema ni bure tu, lakini sio bure. Lazima tujitokeze tuchangie kwa kila mtu. Na mimi naelewa elimu bure, lazima sisi wenyewe tuwe na nguvu zetu.
Basi mtazamaji wa Tafakari Time, kama ulivyoona nilikuwa naongea na umoja wa mafundi seremala kutoka wilaya ya Kilwa, ambao wao basi wamekuwa wanashiriki kamilifu kabisa katika maendeleo ya shule kwa kukarabati madawati na miundombinu kiujumla ili kuongeza ari ya wanafunzi kujifunza. Baada ya hapa basi natamani sana kuongea na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Mnazi Mmoja hapa ambako mafundi hawa wanafanya kazi, ili kufahamu yeye kama mwalimu mkuu ameupokeaje ushirikiano huu, lakini pia je, ushirikiano huu umeongeza kwa kiasi gani ari ya wanafunzi kujifunza. Twende tu wote tufahamu mwalimu mkuu ana yapi ya kusema. Labda kidogo tufahamu hawa mafundi ilikuwaje kwa kukutana nao?
Hawa mafundi kwanza, mwezi Januari alikuja katibu katika uandikishaji wa wanafunzi akaniambia kwamba wao wana kikundi chao wanafanya hivyo, wanakarabati miundombinu ya shule kwa gharama ndogo ya shule kutafuta misumari tu. Akaniambia tutawasiliana. Tukiwa katika kikao cha wanajamii kuzungumzia changamoto za shule, ndipo mafundi wakasema kwamba sisi tuna kikundi ambacho tunafanya ukarabati wa miundombinu bure. Kwa hiyo wakaniambia kwamba niwatafute ili tuweze kuwasiliana. Na kweli baadaye niliwaandikia na wakaja wakafanya tathmini ya madawati na kujua misumari kiasi gani inahitajika. Wakaniambia nunua misumari, Jumamosi naye kuja tunakuja kufanya kazi. Wanajamii naamini hawakuelewa, yani hawakuamini kwamba kweli kuna kikundi kinafanya shughuli hizo. Na hata ofisi yangu ya elimu haikuamini, kwa sababu wakati natoa taarifa kwamba sasa hivi hakuna dawati hata moja bovu, niligomewa kwamba mbona unatudanganya wakati juzi tukakuta madawati mengi mabovu. Nikamwambia kikundi cha mafundi seremala wanajitolea kuhakikisha kwamba miundombinu ya shule inabaki salama, wamekuja wamefanya kazi hiyo.
Mtazamaji, jitihada zinazofanywa na kikundi cha mafundi seremala kutoka wilaya ya Kilwa hakika ni za kuigwa, maana wametekeleza kwa vitendo wajibu wao wa kuhakikisha kwamba shule zilizoko katika eneo lao zinakuwa na miundombinu mizuri. Ni muhimu tuendelee kukumbushana wajibu wa kila mmoja wetu katika kuchangia maendeleo ya shule katika maeneo yetu. Katika kipindi kijacho tutaendelea kutafakari. Je, elimu bure itatuwezesha kuwa na elimu bora?
Tafakari Time. Hizi ni fikira angavu na mijadala moto moto yenye kuleta mawazo mbadala na mitazamo tofauti. Tafakari Time.